Na tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma ambapo kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Kooli amefutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa wahudumu wa bodaboda uliofanyika katika uwanja wa ndege mjini Bungoma baada ya wahudumu hao kufeli kuzingatia mikakati na sheria zilizowekwa ili kuelekeza uchaguzi huo. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Uchaguzi huo wa wahudumu wa bodaboda ulifeli kufanikishwa baada ya wafuasi wa mwenyekiti wa sasa Alex Kisuya na mpinzani wake Alan Barasa almaarufu Baba Leo waliokuwa waking'ang'ania wadhifa wa mwenyekiti na ngazi ya kaunti kushindwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na uchaguzi, hali iliyopelekea Kisuya na Barasa kujitangaza washindi, na hapo ndipo vurugu zilianza kati ya wafuasi.
Kiongozi alikuwa hapa anaitwa Aaron Barasa alias Baba Leo. Tukakuja hapa kumeminyana umuntu kumuntu. Na mimi nikamshinda na kura mingi sana. Mimi nikapata kura 820.
Nataka kushukuru wenzangu wa bodaboda wote kwa jumla, maana wamefanya vizuri kuja kunipigia kura na nimepita kura ya 1350 na Kisuya ambaye amekaa kura ameleta vurugu, lakini kura tushapita. So nasema sana sana wana bodaboda tufanye maendeleo katika Bungoma yetu County.
Awali, wafuasi wa Baba Leo walilalamikia maafisa wa polisi kwa kile walichosema waliegemea upande wa mpinzani wao na hata kutatiza shughuli nzima za uchaguzi, madai ambayo Kamanda Kooli alipuuzilia mbali. Aidha, Kooli vilevile alifutilia mbali matokeo ya uchaguzi huo akihoji kuwa ni viongozi wa wahudumu wa bodaboda kutoka ngazi ya wadi hadi ngazi ya kaunti ndio walifaa kushiriki uchaguzi huo.
There is an agreement across the board, all the conflicting groups in that boda boda sector. They have all confirmed that it is through delegates where they get their representatives at the county level. So I've advised them to stick to that, because through that we will minimize the overcrowding and disruption of boda boda business.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.